Katika hafla hiyo ya maadhimisho ya Korogwe Joging Fitness Club, jumla ya vilabu 10 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tanga vimeshiriki, huku wito wa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ukitolewa na mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema.
Huko tunakoelekea, tunaelekea kwenye uchaguzi. Niwaombe sana wananchi tukaikatae rushwa. Ukiona kiongozi ambaye atatumia rushwa kwenda kuingia kwenye nafasi ya uongozi, huyo lazima atakuwa na namna ya wewe mwananchi kukufanya ili ulipe zile fedha na rasilimali alizozitumia. Kwa hiyo niwaombe sana huko tunakokwenda kuwachagua viongozi, tukapinge rushwa na tuhakikishe kwamba rushwa isiwe kigezo cha kumweka mtu kwenye nafasi ya uongozi.
Mimi naomba mshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kufanya tarehe 27 Novemba 2024. Kwa nini nawasisitiza hili? Kwa sababu viongozi tunaenda kuwachagua wa mitaa pamoja na vijiji, hawa ndio viongozi wetu wa mwanzo. Ukitoka mlangoni kwako unakutana naye.
Na hapa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Korogwe wakaeleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake.
Tumeongeza wanachama kutoka wanachama 50 mpaka wanachama 108. Lakini pia vile vile watu wameimarika kiafya, ambao ndio jambo kubwa. Kuna watu walikuwa wanaenda walikuwa na maradhi ambao wana attend kule Dar es Salaam Muhimbili kwa maana kliniki, lakini baada ya mazoezi haya madaktari wameleta taarifa kwamba sasa waendelee na mazoezi na wanakwenda kupunguziwa dawa zile za kliniki kila muda unavyokwenda, na afya zao zimeimarika. Sasa tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii, kwa mfano kufanya usafi katika taasisi mbalimbali, kwa maana vituo vya afya na eneo ambalo wananchi wanalihudumia kama masokoni na maeneo mengine ya wazi.
Tumekutana na watu kutoka maeneo mbalimbali kama Tanga, Muheza, Mkata, Lushoto, Segera, Old Korogwe. Tumejenga ushirikiano katika kazi, michezo, na tuna imani Tanga yote watu wataamka katika michezo na kuimarisha afya.
Baadhi ya washiriki nao wakazungumzia kuhusiana na maadhimisho hayo.
Mazoezi inaepusha magonjwa mbalimbali, mfano kama kisukari, pressure. Kwa hiyo tunaomba wakazi wa Korogwe waje wajiunge na klabu hii ambayo inafanya mazoezi yake hapa kwenye chuo cha ualimu Korogwe.
Kama kwanza ni mazoezi, hata ukienda kutumia dawa bila kufanya mazoezi hauwezi kufanya kitu chochote. Ukiumwa pressure utaambiwa fanya mazoezi. Ukiongezeka kilo utaambiwa fanya mazoezi. Ukiumwa mguu utaambiwa fanya mazoezi. Kwa hiyo kinga ni bora kabla ya tiba.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.